Harmonize ameweka kipande cha wimbo wake Vibaya, wimbo ambao aliuimba maalum kwa Kajala na Paula, of course kuelezea yale yote ambayo yametokea na yanayoendelea mtandaoni. Sasa baada ya kuweka hicho kipande kwenye akaunti yake ya Instagram, ameandika ujumbe mrefu sana ambao kiukweli hii ni hadithi ambayo imewavuruga watu wengi sana wakijiuliza Harmonize anamaanisha nini baada ya kuandika hivi. Ameandika, kuna mzee kijijini kwetu alikuwaga na sifa ya uchawi sana. Ingawa siamini kwenye uchawi na sio imani zangu, ila lisemwalo lipo. Sasa kukawa kuna kundi la watu pale kijijini walitamani na wao wawe wachawi, wakawa wanamfuata kumuomba wafundishe kuroga. Akawajibu, subiri mvua ikinyesha njooni haraka sana niwafundishe. Wale jamaa wakawa wanasubiria mvua inyeshe. Iliponyesha wakaja mbio kwa babu wakiwa wanahema juu juu. Babu akawaambia, sio mvua hii, subiri inyeshe ndiyo mje. Jamaa wakamuuliza babu, kwani kuna mvua nyingine? Babu akawajibu, nyinyi mnataka kufundishwa au kunifundisha? Ikabidi wawe wapole. Ikawa wanafanya kazi hiyo karibia miezi 4. Kila mvua ikinyesha wanakimbilia kwa mzee. Siku moja walipofika pale kwa mzee, huku mvua kubwa inachapa, basi nyumba ya jirani kukawa kuna ugomvi mkubwa sana. Majirani wanagombania kuteka maji. Mmoja wao akamwambia mwenzie, hunijui vizuri, tuone kama utafika kesho. Babu akacheka akawaambia, mmeona? Leo mvua imenyesha kweli, nataka kuwafunza jinsi ya kuroga. Ikabidi amuue yule aliyetishiwa maisha, huku lile kundi likishuhudia. Wakawa wenye furaha sana. Asubuhi lawama zote zikaenda kwa yule aliyemtishia mwenzie kwa maneno makali. Kuwa makini na watu wanaokufuata pindi una matatizo na mtu fulani. Wengine walijibizana wakisubiri inyeshe. Mchawi harogi bila sababu. Kwa sasa huwezi liona hilo kundi la watu, ila ukitizama nyuso zao na maneno ya kashfa, ukiwa timamu utanielewa. Mungu akusimamie lifetime partner. Hashtag vibaya. Na hapa ameweka emoji ya malkia ama queen. Sasa kwa hiki ambacho amekiandika Harmonize, juu huku unaweza usielewe, lakini hapa chini unaona kabisa hili ameliandika kama angalizo kwa Kajala, ndio maana amemuita lifetime partner ama mshirika wake wa muda wote, au sio? Na ameongezea kuweka kiemoji cha malkia. Kwa hiyo moja kwa moja anayezungumzwa hapa ni mwanadada. Nani ambaye analengwa ni Kajala. Kwa hiyo anataka kumaanisha kwamba watu ambao pengine wanamsaidia sasa hivi, kama ambavyo aliongea kwenye ngoma yake ya Vibaya, ipo siku watakuja kumcheka.
Anasema mchawi arogi bila sababu. Umeona, hadi kuwe na sababu ya msingi ndio anaweza kufanya kitu kama hicho. Lakini hata kwenye ngoma yake ya Vibaya ukiangalia kwa asilimia kubwa, Harmonize amegusia kama ushauri kwa Kajala, watu ambao pengine right now yupo nao karibu, kwa sababu mwanzoni watu hao kwa mujibu wa Harmonize walikuwa ni maadui vile vile wa Kajala. Inakuwaje leo watu hao uko sawa nao? Kwa hiyo nafikiri anajaribu kugusia engo mbalimbali kwa kuandika story kama hizo ili tu kuweza kufikisha ujumbe, na unaona kabisa hata kwenye ngoma alivyoimba, lakini pia ujumbe wake huu mrefu akielezea story ya watu kijijini wakitamani kujifunza
Mambo ya shirki.
mambo ya shirikina. Wanakwenda kwa babu, babu anawaambia mpaka mvua inyeshe ndio muje. Ikawa kila siku anakwenda, mzee anakuwa anawazungusha, lakini mwisho wa siku unaona ambavyo story imeisha kwamba kuna watu walikuwa wanagombania, mmoja akatoa kitisho kwa mwingine, lakini babu baada ya kusikia mmoja ametishiwa, yeye ndo akaamua kumpoteza yule ambaye ametishiwa. Kwa hiyo amepata sababu baada ya kusikia kwamba mtu mmoja amemtishia mwenzake kwamba hutaiona kesho. Kwa hiyo yule mtu ambaye anafanya ushirikina akatumia hiyo nafasi ya kuona kwamba mtu ametishiwa, akaamua yeye kumpoteza yule mtu aliyotishiwa ili ambaye ametishia aonekane ndio mwenye makosa au ndio amefanya hicho kitu. Kwa hiyo utaelewa kabisa hapo Harmonize amejaribu kutumia hii hadithi kama kumpa ujumbe Kajala kuwa makini na watu ambao pengine yupo nao sasa hivi. Yeye hajaweka wazi ni kina nani, lakini tunaelewa nini ambacho pengine hapa anakimaanisha. Kwa hiyo anajaribu tu kufikisha salamu kwa Kajala kwa njia kama hiyo.
Yeah. Na Harmonize kiukweli maybe alimpenda sana Kajala, na haya yaliyotokea yanamuumiza kwa kiasi kikubwa. Ndio maana pengine anakuwa haachi kumuonya, kumkanya na nini. Kwenye ngoma ya Vibaya ukisikiliza, Mwanzo mwisho anazungumza situation na nini, hata sijui ukivujisha picha zangu za utupu haitasaidia, sijui tusiachane vibaya, hujui nani atakuja kumzika mwenzake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni maneno fulani ambayo pengine kama anajaribu kumuogopesha Kajala huko aliko, asijiachie sana kwa maana ya kuona kama ni sehemu salama, vitu kama hivyo nadhani anataka kumaanisha hapa. Lakini unaelewa tena, inawezekana anaongea hivi kwa sababu tayari ana maumivu, kuona kwamba kipenzi chake ambaye anamuita life partner, unakumbuka enzi za mahusiano alikuwa anamuita mke wake na nini, sasa hivi hayuko naye tena. Ni kitu ambacho pengine kinamuuma na anajutia labda kama ni kweli haya yanayozungumzwa aliyafanya, kwa maana ya kumtumia hizo message Paula, maybe anajutia sasa hivi. Ingawa kwenye ngoma anasema hamna haja ya kutafuta chanzo, ni sawa sana kutafuta mchawi ni nani, unakuwa unaongeza tatizo.
Pengine unafikiri ingekuwa ni vizuri kama Kajala ambavyo ameachana na Harmonize angekaa peke yake, yani kwamba asingefungamana na upande wote ule, kwa sababu ukiangalia hapa ambacho anakisema Harmonize ni kwamba muda huu Kajala yupo upande fulani na watu fulani. So unafikiri ingekuwa ni busara kama Kajala sawa hawako sawa na Harmonize wameachana, angeamua kukaa pembeni asiwe upande wote ule?
Kwa sasa unajua tu inatengeneza tu hiyo picha kwa sababu Rayvanny ameingia kumdefend Kajala na Paula, wakati ambapo wengi tunadhani pengine kuna mahusiano yapo kati yake na Paula, au sio? Lakini Kajala hajaonesha upande wowote ule, mbali na kwamba hivi karibuni wamekuwa wakionekana wanasikiliza nyimbo za Wasafi na nini, haimaanishi kwamba wako upande huo. Inawezekana Juma Lokole pia walionekana naye, au sio? Ni namna tu, lakini haijawa official kwamba yeye mwenyewe amejiweka wazi sijui ni upande fulani. Zaidi tu pengine Rayvanny ambaye tunaelewa sababu ya kwa nini ameamua kuingilia huu ugomvi, kutokana na kwamba kwenye wimbo wake ambao ameutoa anaonyesha wazi kwamba yeye alishapendana na Paula kitambo. Kwa hiyo hapa anachopigania ni penzi lake kwa Paula, au sio? So masuala ya Kajala sijui yeye na maamuzi yake, unajua kila mtu yuko huru. Lakini kama umeachana na mtu alafu ukaingia tena kwenye ulimwengu mwingine na mtu mwingine muda huo huo, inakuwa ina maswali kidogo, ulimpenda kweli ama uliingia kwenye yale mahusiano ya kwanza kwa sababu gani? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kiukweli hatutaweza kuvisemea sana, lakini yeye mwenyewe ana uhuru. Hakuna mtu ambaye anampangia nani wa kuwa naye, nani wa kushirikiana naye na vitu kama hivyo. As long as anakuwa na furaha, anapata amani ya moyo wake, basi yuko sawa kuwa sawa na mtu yoyote yule. Na ndio maana sasa hivi yuko zake huko Dubai, anakula good time na mwanae Paula na maisha yanaendelea, au sio bwana?
Yeah, mambo ni mazito. Huku ni vibaya na huku ni nyamaza.
Sasa nyamaza na vibaya. Anyway, una mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.